أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي من خشيته ترعد السماء وسكانها وترجف الأرض وعمارها وتموج البحار ومن يسبح في غمراتها. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أيها الأحبة، أحييكم بالتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia na kuzitaka rehema na amani zimwendee kiongozi wa umma Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kama tunavyofahamu tumo ndani ya masiku ambayo kwa mujibu wa tarehe ya Kiislamu, kwa mujibu wa historia ya Kiislamu, historia zinatueleza ndani ya masiku haya alizaliwa mmoja wa watukufu katika ulimwengu huu, mmoja wa watu waliokuwa bora katika ulimwengu huu, mmoja miongoni mwa viumbe wakamilifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naye si mwingine ni mjukuu wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na mtoto wa al-Imamu Ali alayhi salam, Nabii Fatima az-Zahra salamullahi alaiha, naye si mwingine ni al-Imam al-Hasan al-Mujtaba, al-Imam al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhima. Ndugu zanguni, miongoni mwa masiku haya, katika masiku haya matukufu, masiku ya kuzaliwa mtukufu huyu, si vibaya kama Waislamu tukawa tunayakumbuka masiku haya kwa kuwazungumzia watu hawa na kuangalia ni yepi ambayo tunaweza kujifunza kutoka kwao, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika sura ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alalamin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii inayopatikana katika sura ya pili Ali Imran anasema hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala astafa Adama, alimuinua Nabii Adamu alayhi salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfanya Nabii Adam kuwa juu kidaraja kuliko watu wengine, lakini Mwenyezi Mungu anasema si Nabii Adam peke yake, inna Allaha astafa Adama wa Nuhan, lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuinua pia Nabii Nuh alayhi salam. Lakini si Nabii Nuhu tu, wa Nuhan wa ala Ibrahim, lakini vile vile akawainua kizazi cha Ibrahim, wa ala Imrana, na kizazi cha Imran ala alalamin, ili watu hawa kuanzia Nabii Adam mpaka kizazi cha ala Imran ala alalamin wawe juu ya walimwengu. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wako juu ya walimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ili tuwawe ni mifano kwetu kwa yale matendo ambayo tunatakiwa kuyafanya katika dunia hii. Na unapoingia katika kizazi cha Nabii Ibrahimu alayhi salam, huwezi kumkosa al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo watu hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaweka kama kiigizo kwetu, amewaweka kama watu ambao sisi tunaweza tukawa tunajifunza kutoka kwao. Sisi tunaweza kuwa tunaangalia ni yepi waliyafanya, ni yepi waliyafunza katika dunia hii, na tuweze kuyaiga na kujifunza ili tuweze kufikia katika lile daraja ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analihitajia. Ndugu zangu Waislamu, Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba salawatullahi wasalamuhu alayhi Ana sehemu nyingi, ana pande nyingi za kuweza kumzungumzia. Lakini kabla tujaanza kuzama sana katika kumzungumzia Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba, kwanza tuanze kuangalia Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba kwa ufupi sana, alizaliwa lini na ni mwezi gani aliyozaliwa. Kwanza Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba, nasaba yake Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba ni kutoka kwa Al-Imamu Ali alayhi salam kwa upande wa baba, lakini upande wa mama anatoka kwa Fatimatu Zahra binti Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtoto huyu kwa upande wa mama ni mtoto wa Fatima binti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kwa haraka haraka ukimwangalia Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba, yeye ni mtukufu, lakini anatoka kwa mama mtukufu, vile vile anatoka kwa baba mtukufu. Lakini ukienda juu zaidi unamkuta Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye ni mbora wa viumbe wote katika dunia hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa ufupi hii ndiyo nasaba ya al-Imam Al-Hasan Al-Mujtaba, kwamba al-Imam Al-Hasan Al-Mujtaba anatoka wapi, upande wa baba na upande wa mama. Lakini katika swala zima la kuangalia siku aliyozaliwa al-Imam Al-Hasan Al-Mujtaba kuna tofauti, lakini si tofauti sana sana katika watu wa historia. Kuna rai mbili ambazo zinazungumza kuhusiana na mwezi kwamba alizaliwa katika mwezi gani, lakini rai ambayo ni aqwa zaidi ni kwamba al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba amezaliwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na rai nyingine ambayo si aqwa sana na haijaongelewa sana na wanazuoni ni kwamba al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba alizaliwa katika mwezi wa Shaaban. Hizi ni rai mbili ambazo ni kuhusiana na mwezi. Lakini tukija siku aliyozaliwa, wale wote wanaosema kwamba al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba alizaliwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wote wamekubaliana ya kwamba alizaliwa katika usiku wa nusu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yani alizaliwa katika usiku wa tarehe 15 wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Siku ya 15 usiku wake ndio aliozaliwa al-Imam Al-Hasan Al-Mujtaba salamullahi alayhi. Lakini kuhusiana na mwaka, watu wa tarikh, watu wa historia wanatuambia kwamba al-Imam Al-Hasan Al-Mujtaba alizaliwa katika mwaka wa pili baada ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Mtume alivyohama kutoka Maka kwenda Madina, baada ya miaka miwili akazaliwa al-Imam Al-Hasan Al-Mujtaba, na ilikuwa ni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini katika huu mwaka wa pili, historia imetukumbusha na imetueleza kwamba huu mwaka ndio mwaka uliokuwa mwaka wa vita ya Badri. Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba amezaliwa katika mwaka wa pili Hijria, mwaka ambao ndanimo ndiyo ilitokea vita yenye historia kubwa katika Uislamu, vita vya Badri, vita ambavyo Waislamu wengi waliuawa katika vita ile na mushirikina ambao walikuja kupambana na Waislamu, lakini fil akhiri ni kwamba Waislamu walitoka na ushindi katika vita ile. Kwa hiyo vita ile ilitokea katika mwaka wa pili Hijria, yani mwaka wa pili baada ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina, na ndani ya mwaka huu baada ya vita hii ndiyo alizaliwa al-Imam Al-Hasan Al-Mujtaba. Anasema Thiqatul Islam Muhammad bin Yaqub Al-Kulaini anasema wulida Al-Hasan ibn Ali alayhi salam fi shahri Ramadan fi sanati Badri, kwamba amezaliwa Al-Imamu Al-Hasan mtoto wa Ali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani katika mwaka wa vita vya Badri.
Sanatu thnataini ba'da alhijra, mwaka wa pili baada ya hijra Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waruwiya annahu wulida fi sanatin thalath, lakini vile vile Kuleini anasema kuna baadhi ya mapokezi yanaonyesha kwamba alizaliwa pia katika mwaka wa tatu na sio mwaka wa pili. Lakini wote hawa wanaosema kwamba amezaliwa mwaka wa pili, wengine mwaka wa tatu, wote wanakubali kwamba amezaliwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo huyu ndio al-Imam al-Hasan al-Mujtaba, mtoto wa kwanza kabisa wa al-Imamu Ali alayhi salam na Bi Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Lakini katika kuendelea kuangalia baadhi ya mitazamo ya maulama katika kuthibitisha kipindi alichozaliwa al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba, qala Kamaluddin Muhammad bin Talha ash-Shafi'i. Bwana Kamaluddin anasema kwamba asahu ma qila fi wiladatihi annahu wulida fi al-Madina fi nisfi min shahri Ramadan sana thalath min al-hijra, kwamba yeye anasema iliyo sahihi kabisa, Kamaluddin Muhammad bin Talha ash-Shafi'i anasema iliyo sahihi kabisa ni kwamba ni ile iliyosemwa kwamba yeye al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba amezaliwa katika mwaka au amezaliwa katika mji wa Madina fi nisfi min shahri Ramadan, katika nusu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini katika mwaka wa tatu min alhijra, kutokea alipohama Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Bwana Talha ash-Shafi'i yeye anasema kwamba iliyo sahihi ni kwamba al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba alizaliwa katika mwaka wa tatu na sio mwaka wa pili, lakini amekubali ya kwamba alizaliwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika nusu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo hii ndiyo kwa ufupi ndiyo siku ambayo aliyozaliwa al-Imam al-Hasan al-Mujtaba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika nusu au usiku wa tarehe 15 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ima kwa mujibu wa tarehe mwaka wa pili hijiria au mwaka wa tatu hijiria. Baada ya kuangalia al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba nasaba yake kwa kifupi, lakini pia na siku aliyozaliwa al-Imam al-Hasan al-Mujtaba, ndugu zanguni, kuna mengi sana ya kujifundisha katika historia ya watu hao watukufu, watu ambao Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika maneno yake matukufu na maneno yake maarufu anasema, inni tarikum fikum thaqalain, kwamba hakika mimi ni mwenye kuondoka, lakini na kuachieni vitu viwili vizito viwili, na kuachieni vitu viwili vya muhimu sana ambavyo vitakuwa na faida kwenu. Kitu cha kwanza akasema kitabu Allah, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, na kuachieni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akasema wa itrati ahlu baiti, lakini vile vile na kuachieni na kizazi cha watu wa nyumbani kwangu. Ni kwamba kupitia kizazi cha watu wa nyumba ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuna mengi ya kuwa tunajifunza. Miongoni mwa vitu vya kuwa tunajifunza kutoka kwa watu hawa ni siku hizi za kuzaliwa, ni lazima tuwe tunazizungumzia, lakini vile vile hata siku za kufa kwao ni lazima tuwe tunazizungumzia, kwani tutapofanya hivi ni kwamba tunakuwa tunakumbuka na kuyaenzi mazuri yao na yale ambayo yalikuwa yanawafurahisha na yale ambayo yaliyokuwa yanawachukiza, kama anavyosema al-Imamu Ar-Ridha alayhi salam, rahimallahu man ahya amrana, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrehemu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Amshushie rehma yule ambaye atakayehuisha jambo letu, atakayehuisha utajo wetu. Kwa hiyo sisi tunapokuja kuzungumzia mmoja wa watu hawa watukufu, tunatafuta rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulingana na maneno ya al-Imamu Ridha, imamu wa nane, al-Imamu Ridha alayhi afdalu salatu wassalam. Ndugu zanguni, kuna mengi ya kujifunza kwa watu hawa. Kwa leo tutosheke kwa hapa, inshallah katika kipindi kitachofuata tutaendelea kumzungumzia al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba, tuangalie ubora wake katika Uislamu, ubora wake ndani ya Qur'ani amezungumziwa namna gani. Wa ila huna aqul lakum wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.